Kuelekea siku ya uhuru wa Tanzania. Na hizi ni shamra shamra na bashrafu za hapa na pale, siku chache tu kabla ya tukio hili adhimu.
Moja kwa moja ni kutoka katika chuo hiki cha usimamizi wa wanyamapori katika ardhi ya Tanzania Mweka, katika eneo hili la mkoa wa Kilimanjaro, na hapa ni zaidi ya mita 2000 kutoka usawa wa bahari kuelekea kilele cha mlima wa Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Kwa bahati nzuri nakutana na mkuu wa chuo hiki Profesa Kideghesho. Wewe ni miongoni mwa wakuu wa taasisi ambazo zipo katika njia ambayo inaelekea Uhuru Peak na kutoka Uhuru Peak. Pengine tendo la kupanda mlima Kilimanjaro unalizungumziaje?
Tendo la kupanda mlima Kilimanjaro kwanza mimi nalichukulia kwamba ni tendo la kizalendo, lakini sisi kama chuo ni wadau wakubwa sana wa mlima.
Mimi naitwa Eliamani Sedoyeka, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Nawakaribisha wote tujiunge nasi katika siku ya uhuru tarehe 9 Disemba, itukute kileleni.
Nasema kwamba Watanzania twendeni Kilimanjaro, tupande mlima Kilimanjaro, mlima unapandika. Mimi mwenyewe na watumishi wenzangu na wanafunzi wetu nitahakikisha kwamba naongoza katika kupanda mlima Kilimanjaro, tukiwa tunampa sapoti kubwa mkuu wetu, mtendaji mkuu wetu Profesa Eliamani Sedoyeka ambaye ni katibu mkuu wa wizara yetu ya Maliasili na Utalii.
Ni Disemba 4, safari ya kuelekea Uhuru Peak itaanzia geti la Marangu. Usithubutu kukosa hii.
Ng'ang'ania, ng'ang'ana. Ng'ang'ania, ng'ang'ana.